Anasema tu kuna nani za ufisadi, kuna ishara za ufisadi. Mimi ukiniuliza leo masuala ya ufisadi kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, mimi nakataa. Sioni sababu ya ufisadi. Hata sioni mahala ambapo Mheshimiwa Bashe ametengeneza mazingira ya ufisadi. Kwa maana moja, Mheshimiwa Bashe hakutoa vibali vya kuagiza sukari kwa mkono wake. Badala yake aliagiza Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo hiyo ina instrument ndani yake ambayo inaitwa NFRA, National Food Reserve Authority. Ukiangalia historia ya NFRA, National Food Reserve Authority, ilianzishwa mwaka 1973 mpaka 75 baada ya ukame. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama wa chakula, lakini pia kuhifadhi akiba ya chakula toshelevu kwa mahitaji ya nchi. Hayo ndio yalikuwa malengo ya NFRA. Kwa sababu ya ukame ambao ulitokea kipindi hicho 73 mpaka 75, tukaanzisha NFRA ili tuwe na reserve ya chakula ndani. Na Mheshimiwa Bashe alitoa kibali kwa NFRA, aliagiza NFRA kutoa vibali vya uagizaji wa nini? Wa sukari. Sasa unaposema Mheshimiwa Bashe amekuja na ufisadi, mimi kiukweli sidhani kama hiyo hoja ina mantiki. Hiyo hoja haina kabisa mantiki. Nia ya Mheshimiwa Bashe ilikuwa ni njema kabisa, kuhakikisha NFRA haikosi sukari ndani, haikosi sukari nchini. Na nyinyi wote mnajua umuhimu wa sukari. Kila Mtanzania anatumia sukari. Demand ya sukari ikiwa kubwa, alafu sukari iko ndogo ndani, ndo pale tunasema kwamba unaweza kukuta mfumuko wa bei, walanguzi umuhimu wanaingia, kila mtu anapanga bei anavyojisikia. Sasa kama wewe unataka kunusuru nchi, unasemaje Mheshimiwa Bashe ni fisadi ikiwa yeye alitoa vibali ili sukari iagizwe ije irescue situation kama hizo? Mambo ya ulanguzi wa sukari, bei kupanda, wananchi wa chini wangeweza kuafford kukimbizana na bei ya sukari? Kwa hiyo mimi ukiniletea hoja ya kwamba Bashe ni fisadi, sijui kuna alama za ufisadi, mimi nakataa. Nia ya Bashe ilikuwa ni njema, kuhakikisha sukari inapatikana nchini tena kwa wingi, ili kila mmoja wetu aweze kuafford kununua sukari. Kwa hiyo kipekee NFRA kuna wataalamu ambao wanaweza kupambana na majanga ya njaa. Wana uwezo wa kusambaza chakula kwa haraka, na ndio maana walipewa dhamana ya kuhakikisha wanatoa vibali vya sukari na watu wapate sukari nchini. Kwa hiyo mimi hapo siamini kabisa kama Mheshimiwa Bashe alikuwa na chembe ya ufisadi kwenye, alikuwa na nia njema kwa nchi yake, ndio maana akafanya hivyo. Ndugu wanahabari, tulikuwa tunakwenda kwenye mwadimiko wa sukari, na kama mnavyojua tatizo lilitokea kipindi cha mwezi wa Ramadhani na kipindi cha sikukuu ya Pasaka, kipindi watu wanafunga kwenye Pasaka na Ramadhani. Sasa najiuliza sana, hivi Mpina alikuwa anataka tuishi vipi kipindi hicho cha mwezi wa Ramadhani na Pasaka ikiwa matumizi ya sukari yanaongezeka kipindi hicho? Alitaka wananchi waanze tena kuilaumu serikali kwamba bei zimepanda za vitu. Ukiangalia hoja ya Mpina bado unapata majibu yenye ukakasi sana. Kitu kingine akahoji, kwa nini kampuni ya Mohammed Enterprises imepewa kibali cha kuagiza sukari. Hivi jamani, hata nyinyi wanahabari, hivi hamjihusishi na vitu kazi mbili? Mi siamini kama kupewa kibali Mohammed Enterprises kuagiza sukari ni kosa, au kampuni moja kajihusisha na vitu zaidi ya viwili ni kosa. Mi nadhani angesema tu au angeuliza kwamba je, hizo kampuni zilizopewa tenda ya kuagiza sukari zina vibali? Zimesajiliwa? Sisi tunaelewana jamani. Lakini pia ukiangalia uhitaji, kuna vitu ambavyo vinatokea hata kwa wenzetu ambao wamefanya masuala ya procurement. Kuna kitu kinaitwa emergency procurement. Kuna kipindi unahitaji kufanya emergency procurement ukiwa na mahitaji. Sasa nashangaa labda mwenzetu Mpina hakupata fursa ya kupitia hata mambo ya procurement. Kwa hiyo wanahabari, nimeshangazwa sana. Nimeshangazwa na hayo mambo. Sasa sikuwa najua kama Mpina alikuwa anaona sio busara kwa watu wanaozalisha biskuti, juisi kupewa vibali. Nadhani yeye anaona si busara. Sasa sijui alitaka watu wafanye nini instead ya kuja kuanza kugombea na watu sukari mtaani. Mimi nadhani hoja ya Mpina haikuwa sawa sawa. Mpina alitakiwa asubiri aone wizara itachukua hatua gani, though hatua zilishachukuliwa na zilivyochukuliwa hatua nadhani ilikuwa yeye kuwa na subira na kuona zile hatua zilizochukuliwa kama zitakuwa na manufaa kwa nchi yetu juu ya swala la sukari au hazitakuwa na manufaa. Lakini swala la kutoka nje ya bunge na kuanza kutafuta relief kwa wananchi, hiyo sidhani kama ina afya. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mimi ya kwangu ni hayo machache, hayo ndo maoni yangu. Lakini kipekee pia niseme mambo yanaambuliwa bungeni basi yaache yaamuliwe bungeni. Ana Mpina usitoke kaanza kutafuta relief kwa wananchi, wasingizia watu mafisadi, hiyo haitakuwa na afya kwa nchi yetu. Lengo la mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ni zuri sana. Watu wapige kazi, kazi iendelee. Lakini sasa hizi zinazoendelea zinakuwa sio nzuri kwa serikali yetu.